Nipo na mzee wangu wa Kibuyu, Mzee Chembela, kwa ajili ya kuzungumza yale yaliyojili katika michezo. Mzee Chembela, assalam alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shamo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Sauti imepanda.
Lazima ipande.
Mzee Chembela, tumewashuhudia Young Africans katika mchezo wao wa pili dhidi ya Coastal Union. Ushindi wa goli 4-1 kwako unaleta tafsiri gani katika mchezo wa pili wa ligi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama, niko hai, nimekuja hapa, niko na nyinyi wajukuu zangu. Pia napenda kuwasalimu masponsa wangu, manake wale mimi ndo kama wazee wangu. Umeona Bwana Suleiman Salim Suleiman, au kwa jina lingine ukimwita Brother Ten. Sasa hivi tuna kitu kinachoitwa halwa. Halwa hii inatengenezwa na mtaalamu kutoka Saudia. Kwa hiyo karibu sana Pemba na Sikukuu, karibu sana Pemba na Sikukuu uje kupata halwa ya shughuli kama maharusi, mauridi na vitu vingine vingine vyote vile. Utakuja kupata hapo mtaa Pemba na nani Mkunguni na Sikukuu. Kwa hiyo ninachosema karibuni sana. Bwana Makorokoro, nakushauri, nilikwambia Yanga hii sio Yanga ya mchezo. We mwenyewe umeamini jana na umenipigia simu, nashukuru. Umeona kwa ulichonifanyia. Nashukuru sana, lakini mimi nasema Yanga ile bado. Lelete mama swala ligi sasa. Unasemaje?
Mzee Chembela bwana, Young Africans ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Coastal Union. Ushindi huo kwako una tafsiri gani katika mchezo wa pili wa Young Africans ligi kuu ya NBC?
Mimi kwanza naona goli ndogo na Yanga ninaitaka mimi bado haijakamilika.
Yaani hizo goli ni ndogo.
Ndogo sana na Yanga ninaitaka mimi bado haijakamilika. Mimi nataka pale mtu siku apigwe 10
Wewe chapati 10 unamaliza.
au wengine watoe sababu za aina yoyote ile ili watoe pointi za bure. Ndio naitaka Yanga hiyo mimi.
Nataka watu wakimbie.
Wakimbie nao watakimbia. Watakimbia.
Nini wewe unakiona Chembela?
Wewe mwenyewe umeona convention ya jana ile ya pale mbele, kama nyuki wanataka kutengeneza asali yao, kila mtu anataka kuleta chake aweke pale ili asali iwe imenoga. Umeona? Kwa hiyo hii Yanga hii ndio naitaka mimi. Na pamoja na kocha. Mimi na kocha tuko sawa sawa. Mimi sijakubali na yeye kocha kumbe hajakubali kiwango kile. Kwa hiyo ina maana kwamba kiwango kinatakiwa kipite pale. Kwa hiyo mimi nasema wakae mkao wa kula.
Kocha umemsikia, lakini Manqoba Ngiti.
Unaona jina lake hilo? Sasa hilo utalipeleka kwa shehe, utaliroga vipi hilo? Shehe ataweza kusema mang'omba biki? Ataweza?
Mambo yatakuwa magumu.
Magumu. Yule ataendelea na utibabu wake tu. Naona magumu Unasema kocha.
Kocha bwana anasema wanaosubiri kuona udhaifu wa Young Africans watalia sana, kwa maana timu hii haitarajii kupoteza mchezo wowote. Majigambo.
Kwa sababu yule kishazijua timu za Tanzania zote zikoje.
Majigambo haya.
Nasemaje, yule amezungumza hivyo kwa sababu ameziona timu za Tanzania zote ziko vipi.
Kuna mnyama
Wewe hebu angalia, aliwachambua Coast mchezaji mmoja mmoja kwa kutaja majina, aliwajuaje? Yule ina maana kuna video anaiangalia ya wachezaji, yani timu zote za Tanzania. Umeona? Kwa hiyo anajua. Kwanza nikwambie brother, yule kocha sio kocha wa masiala. Unajua hata wewe ukikaa na mtaalamu mkubwa sana Afrika wa mambo kama haya media, unajua unapokwenda kufungua media yako itakuwa kubwa sana. Unaamini hiyo?
naenda kupata ujuzi, uzoefu,
Kwa sasa yule kapata uzoefu kwa kocha mkubwa Afrika. Umeona? Kwa hiyo kichwa yake iko sawa. Umeona? Kwa ligi atatupeleka sawa. Sijui huko nje tuangalie huko.
kwamba ni majigambo haya.
Sio majigambo, yule anaongea ukweli. Anaongea kwa, unajua ukinijua mimi tabia zangu na jinsi nilivyo, basi umefaulu.
Bado kuna Azam, bado kuna TRA, bado kuna Simba.
Bwana wewe, nisikilize. Kuna timu ngumu zaidi ya Simba na ile tunaanza tu kapigwa. Haya, yule jana naye Mpwawe kaja kichwa kichwa kapigwa 4. Umeona? Jumapili tunacheza naye na JKT na kama sikosei. Muangalie naye kitakachomkuta. Umeona? Ile timu ishakaa sawa na inaendelea kukaa sawa.
Wale watu waliokuwa nawataka mimi pale mbele nimeshawapata. Nataka sasa niongeze kama watu wawili hivi, kama inawezekana, dirisha dogo huku nyuma huku.
Na wanaosema yule Shalulile ni kama wa kwetu tu. Kilichokosekana ni bleach kichwani, lakini ni sawa na Dumbia tu.
Nasemaje? Wao watasema hivyo, sawa, wacha waseme, umeona, lakini huwezi kufananisha mkate wa nini, mkate wa Siha ukaufananisha na mkate wa wakati huo sisi tulikuwa tunasemaje nini? Waitiati. Waitiati mkate wake ulikuwa mbovu, Siha mkate wake ulikuwa mzuri, Gloria mkate wake ulikuwa mzuri. Sasa huwezi kufananisha vitu kama hivyo, ni kosa kubwa. Yule Shalulile atabaki kuwa Shalulile na atafunga. Kisha kuwa na goli moja kwenye ligi na ataendelea.
Kelele za upande wa pili unazisikia, lakini mzee Chembela,
Unasema nini?
kuhusu FVS wanasema wataandika barua kwa ajili ya hii teknolojia mpya iliyoingia kwenye ligi yetu ifanyiwe marekebisho, kwa sababu wanaona kama inawanyonga hivi.
Mimi ninachokiona hapa nilikuwa na support, kuna kitu kimoja alikiongea Miraji mara moja kusema kwamba no Miraji nini Masatu. Refari anapokwenda pale hatumuoni. Anapofika pale kwenye ile video supporter hatumuoni, anaangalia angalia vipi?
Hatuoni nini anakiona.
Hatuoni nini anakiangalia. Tunaona mtu akirudi. Hapa katikati kuna watu wa aina gani sisi hatustahili kuwaona. Kwa hiyo hilo wajirekebishe.
Lakini mwanzo kwenye ngao ya jamii tulikuwa tunaona kabisa kile ambacho anakiona.
Tunachoshangaa sasa hivi hizo kamera za Azam zimefanya nini? Au zimeambiwa zisionyeshe? Kama zimeambiwa zisionyeshe watuambie.
Sasa ndio mambo ya mafichoni, huku ni vitu vya wazi kabisa.
Sasa wanaweza, kwa sababu huku sisi tunaona live. Refa anatoka hapa kwenda kule haonekani. Anaonekana kisharudi anatangaza. Hapa katikati kuna kiza. Kuna nini hapa? Watufichulie kile kitu kilikuwa pale. Hasa hao walioleta kile kitu, kile supporter, video supporter, atufikirie. Tuone anaenda pale kama vile nini Vali, anaenda pale anaangalia, anaangalia, anarudi taratibu, tunamuona anafika kwenye line ya nini ya mstari ile, anasimama anaongea. Lakini sio kwamba anakwenda humuoni, anarudi humuoni, unamkuta kasimama tu anaongea. Hapa katikati kuna siri gani kubwa? Ni nzuri kwa sababu wale wanaocheza mpira wa fujo itabidi waogope, kwa sababu hao jamaa zetu mikia, si umeona washakuwa na kadi mbili nyekundu. Kwa hiyo tujiangalie.
Sio kunyongwa huku. Sio kunyongwa huku.
Haina kunyongwa ile.
Wapo influencer wanasema pengine hata hii imeletwa na Yanga.
Unajua kuna watu wasiokuwa na akili duniani, japokuwa wana elimu ya kisomo, lakini akili wanakuwa hawana. Umeona, kwa sababu kuna elimu ya kisomo na kuna akili ya kichwa. Sasa watu wa aina hiyo wasiokuwa na akili ya kichwa waache kama walivyo. Umeona, lakini ile haijaletwa na Yanga wala nini. Wale wachezaji mpira wa fujo ndio tutaonekana aidha Yanga au Simba. Kwa hiyo Simba kaanza kujionyesha kama tabia yake tabia fulani, unafanyaje?
Licha ya kupata kadi nyekundu, ushindi wanapata. Ni ubora.
Ndio nakwambiaje, ushindi wameanza kupata kabla ya kupewa kadi, na watu walikutana nao watu wabovu, waje wapewe kadi nyekundu wakutane na Yanga waone kiama kitakachokuwakuta.
Kamba wabovu.
Watu wawili wawe hawapo, watu wa muhimu, alafu wakutane na umeme ule uliokuwepo pale Jangwani, kitakachowatokea watakiona.
Kwa dhama.
Matokeo yake kauza yule goalkeeper, kauza sijui beki yule. Sisi hatuwezi kuwa namna tukaanza kuwachekea wale hata siku moja. Si kweli.
Cheki nao mzee.
Sisi hatucheki na mtu. Hatucheki na mtu kwanza. Umeona? Hii ndo Yanga tulikuwa tunaitaka.
Lakini kocha anasema michezo 10 tayari kikosi chake kitakuwa kimeunganikana. Wewe unasemaje?
Mimi naungana naye. Si nimekwambia hapa mimi bado sijaikubali pale ilipo. Nataka iwe zaidi ya pale. Sasa kama kocha kasema hivyo mimi namkataaje? Na yeye fundi yule. Yule fundi. Yule fundi jina lake ng'ong'o ng'ong'o ng'o, si mimi mwenyewe siwezi kulitamka. Yule fundi. Maana kila nikitaka kulitamka niitie kwenye kibuyu ni muhifadhi awe ametulia, siwezi. Namtamkaje? Lakini wachezaji washaingia kwenye kibuyu, niko nao, inshallah watanifanyia mambo yangu. Kibuyu kipya.
Lakini mzee Chembela, safu ya ulinzi ya Young Africans inaruhusu mabao kila mchezo. Ni mchezo wa pili hivi sasa inaruhusu bao.
Nimekwambiaje sasa hivi? Nimekwambia kwamba sasa hivi dirisha dogo nahitaji anitafutie mabeki kama wawili au watatu aniletee pale.
Ili tuangalie. Lakini mistake ile ya Boka ni mistake ya kawaida. Kakwepa ule mpira, ungembabatiza ule wala usingepata nafasi ya kupenya. Umeona? Lakini kaukwepa. Kwa hiyo ule umempalaza, umempoteza goalkeeper. Ni mistake ya kawaida. Na ile ya Luangwa ni mistake vile vile ya beki ya kawaida. Kwa hiyo hatuwezi kusema.
Kwako una tafsiri ni mistake za kawaida.
Za kawaida tu za kimpira. Wana Yanga wala wasiwe na wasiwasi na mistake hizo mbili. Kwanza wasiwasikilize mikia, kwa sababu mikia ndio ana maneno mabovu ya kuongea kwa sababu ya magoli yale. Ile ni mistake za kawaida katika mpira kama watu wamecheza mpira. Kwa hiyo wao wakiongea watu waache waongee, wasitupoteze kwenye majira yetu. Wasitupoteze, waache waongee.
Mzee Chembela, tunawatazama wekundu wa Msimbazi, washindani wa karibu wa Young Africans. Pengine kwa hiki ambacho kinatokea kwa upande wao, kwa upande wako ukiwa kama mtu mwenye uzoefu na mpira, nini ambacho unakiona? Malumbano yamekuwa ni mengi, tumesikia wametoka baadhi na kumsema Jayrutty mdhaburi wa jezi kwa upande wao, na wengine paka wamefikishwa rumande. Pengine unawaambia nini vijana ambao wanausemea mpira sasa hivi?
Kuna watu wasiokuwa na mawazo, hakuna kama Simba. Mimi nimeshawaambia muda mrefu. Nendeni polini mkakate mizigo ya bakola kama mitano au sita. Mumpate kiongozi mmoja baada ya mwingine, mumtandike bakola, wajiuzuru, mkae sawa, hawataki. Sasa waache hawakute tu. Waache hawakute. Sisi Yanga hatuna hilo.
Hayo mambo kwa hivi sasa yana
Tukikwambia uondoke ukibisha, tunakufuata hata kwa mama yako hata kwa baba yako. Tunakufuata. Tunakuuliza mbele ya mzee wako, utaacha uachi? Sasa wale wenzetu wenyewe wanajifanya kwamba wao wako sahihi sahihi, lakini ile timu ya Waarabu hawawezi kupigana. Umeona? Waarabu, timu ya Kimanga ile.
Timu ya Waarabu.
Ile Simba si timu ya watu weupe ile babu, ilikuwa timu ya watu weupe. Enzi hizo inaanza Sunderland ilikuwa timu ya watu weupe. Sasa uwezo wa kikatili kama huo walikuwa nao Mwafrika hawana. Kwa sababu Young Africa ni kijana wa Kiafrika, si wa makatili. Tukikwambia letu hatutaki, hatutaki. Acha, acha. Tukiwa tunataka letu lazima apotee mtu mweupe kama wewe na utapotea. Umeona wazee wako watakutafuta eh.
Unanitisha mzee Chembela, unanitisha.
Sio la kutisha, ndio ilivyo.
Yaani ukitaka mimi nipotee unanipoteza.
Mtu mweupe kama wewe anatakiwa apotee, atatafutwa na atapotea. Sisi tunataka letu. Tunataka jambo letu sisi.
Nyie wazee wa Yanga mna mambo, ndio maana wanawaogopa upande wa pili.
Takiwa ndio inavyotakiwa. Kijiji hakiwezi kuwa na wazee waliokuwa wamelegea legea. Kijiji gani hicho? Kijiji cha Simba kimelegea, hakina wazee, kimelegea legea. Sasa wewe tutafananisha na kijiji cha Yanga? Yanga kuna kijiji kizuri, kina makomando. Umeona wazee wale, lakini makomando wakitaka lao liwe litakuwa. Umeona?
Maana upande
Ukituuzi tunakwambia mlango ulioingilia ndio utatokea. Ukileta ubishi tunakufuata kwa mamako na babako. Sasa wale hawawezi, watateseka sana. Watateseka sana.
Lakini mzee Chembela, mchezo unaofuata unakupa taswira gani kwa upande wako kwa hiki kikosi ambacho unakiona hivi sasa?
Kwa timu gani basi? Sasa hivi hakuna timu ya kunitisha mimi.
Hakuna mchezo mwepesi kati ya JKT na Young Africans. Msimu ulioisha walikuwa wateja, lakini nadhani hakuna mchezo mwepesi JKT dhidi ya Young Africans.
Sasa wewe mjukuu wangu, mwaka jana umelima umepata robo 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 heka. Mwaka huu utapataje heka? Eh? Yanga ile umeshindwa kuibadilisha. Yanga ile kuwepo sasa hivi unaweza kuibadilisha? Watu wamerudi upya rafiki yangu. Nzengeli karudi upya. Mtoto wa Kiunguja yule Mudathiru karudi upya. Hapo kuna watu wameongezeka wapya. Kuna mtoto kutoka hapo nini hapo hapa wapi hapa Komoro sijui wapi hapa Chukwani, mimi majina yenyewe hata siyajui.
Kwani
Zakwani. Alafu kuna mtu yule mwenye majina kijiji kimoja Luangwa huko. Nini nani yule mwingine?
Rwanda.
Ah, Kangwanda. Umeona? Sasa wewe wameshaongezeka watu kama hao. Bado unasema kwamba JKT timu ngumu.
Lakini mimi mashaka yangu ni yule Ki Stephane Aziz. Bado hajacheza mchezo hata mmoja.
Mechi ijayo ya Jumapili hiyo ndio utamuona yule.
Kuwepo.
Mechi ya Jumapili utamuona yule. Utamuona yule. Lakini nakwambia utawaona wale.
Bado kuna Selemani Mwalimu.
Kwa sababu sisi sasa hivi tunaweza tukawapumzisha hawa tukawaweka hawa kama wale, wale kama wale kule, wale kule kama hawa.
Kwani Upande wa pili wameisha.
Kuna kina nani?
Chama anaingia Morris Abla.
Babu sasa hivi wanalia. Kule uwani kumeshaharibika, wanalia. Umeona? Wale wataalamu kule wanaocheza mpira mgumu wana kadi nyekundu. Sasa unafanyaje vitu kama hivyo? Au utamzuia Kangwanda wewe? Au Chukwani utamzuia? Eh? Utawazuia hawa kweli hawa? Hapo hapa katikati ndo kuna Azizi. Au kuna yule mheshimiwa Shaulile. Shaulile yule atafunga wakati Azizi akicheza. Kwa sababu hao watoto wengine wanakuwa wanataka kufunga wao tu, wanaona kama wana sehemu ya kumpa mpira yule wanakuwa wampi. Umeona hiyo? Lakini Azizi anakwambia, ndio maana nini Mzize alikuwa anafunga magoli sana. Alikuwa anamwambia kabisa, ukiniona mimi nimechukua mpira napanda nao, wewe ingia sehemu fulani, utakutana nao lazima. Na kweli alikuwa anakutana nayo mipira. Tunaenda kati, tunaenda kati, tunaenda kati, tunaenda. Sasa wewe wao wanasema kwa yule kama Dumbia au enda azimu, huwezi kumsababisha Shaulile kama Dumbia hata siku moja.
Nikushukuru sana mzee Chembela.
Mimi nashukuru pia, nawashukuru jamaa zangu. Umeona kuna mjukuu wangu yuko Kilwa hapo, namwambia umeiona Yanga? Yuko Kilwa pande hapo. Yanga ndio ile tulikuwa tunaitaka na bado haijakaa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri yake. Na kibuyu bado kinachemka, bado kipya, wala kijapata weusi wa moto. Kwa hiyo ataipata. Maana sasa hivi nacheza huku na huku. Nacheza kwa viongozi, nacheza kwa wachezaji, nacheza kwa viongozi, nacheza kwa wachezaji. Na nataka niwachanganye viongozi wa Simba mpaka waondoke.
Wewe Chembela.
Mimi.
Wewe kumbe ndo unaleta balaa ndani ya Simba.
Sasa bila balaa unafikiri jirani yako muombee balaa, utamwombea mema? Muombee balaa.
Usikia mzee Chembela wakikufuata huko.
Watia kwenye kibuyu. Watagombana pale. Kuna Simba tatu sasa hivi pale. Sasa mnataka iwe Simba hizo Na itakuja ya nne.
nne.
Na wapo salamu. Wape salamu na wewe itakuwa ya nne.
Nikushukuru Chembela.
Haya, asante asante.